Kweli watu wengi wanalijua swala hili, lakini katika mlango wana sana kuhimizana. Naamini mimi nitamuhimiza mtu japo mmoja katika jambo hili, na mimi nitapata fungu langu, na hili nitafanya kitu kisieleweshe watu kwamba wema, yani salafu salih, yani wema waliokuwa wametangulia walikuwa yasumuna Ashura, wao wanaifunga siku ya Ashura ambayo ni kesho, na vile vile wayusawimunahu, na wanawafungisha funga hiyo subiana, watoto wao. Hili nimelikusudia kulileta la kuwa mpaka watoto wao wanawafungisha waliokuwa washafika kuanzia umri wa miaka 7 na kuendelea mbele. Kwa nini? Ili wao walikuwa funga hii wanaipa umuhimu kwa sababu ina fadhila kubwa mno, na ndio maana wakawa wanafanya hivyo mpaka watoto wao. Yule mtoto atakayeshindwa basi akizidiwa sana, huwa anampa chakula kiasi chakula hivi. Vipi, tayari sasa una nguvu nguvu eh? Ah, basi funga eh? Japo inakuwa si funga kweli, lakini anazoeshwa hapo hapo na hapo hapo anaonyeshwa kama ni funga kubwa. Hilo sababu moja kuonyesha funga kubwa. Ya pili, kanat Quraish yasumuna, walikuwa Makuraishi wanaifunga funga hii fil jahiliya, katika jahiliya, japo maskini hawana kitu katika malipo watakayoyapata, kuonesha ni funga kubwa na ni siku iliyokuwa ni kubwa. Kama haitoshi hiyo, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumuhu ay fil makkata kama yakulu Ibn Abbas radhiallahu anhuma, alikuwa akiifunga funga hii katika mji wa Maka kabla hajahamia bado. Tena aliifanya ni funga iliyokuwa ya lazima, ile masahaba zake wanaifunga funga ile ya Ashura mpaka alipohamia Madina katika mwaka wa pili katika mwezi wa Shaabani ilikuwa zikashuka aya za kufaridhishwa funga ya mwezi wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba zake, akawaambia waman shaa swamahu waman shaa tarakahu, anaitaka ataifunga, alikuwa hataki ataiacha. Washilia mbali hilo tu, kile kuona utukufu wake Mtume sallallahu alaihi wasallama alipoingia Madina, fawajada alyahuda, akawakuta Mayahudi, yani fawajada, akawakuta Mayahudi yasumuna, wanaifunga siku hii. Akawauliza, siku gani hii ambayo kama nyinyi mnafunga? Qalu, wakamwambia naja Allahu Musa alai naja Allahu min Firauna, naja Allahu Musa wa qaumahu wa aghraka Firauna wa qaumahu, amemwokoa Musa na watu wake alayhi salam, na akamzamisha Firauni na watu wake katika bahari. Fasamahu shukra lillahi, ameifunga siku hii Musa kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fanahnu nasumu, na sisi ndio tunaifunga. Mayahudi wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia kama ni hivyo, fanahnu aula wa ahaqu bi Musa minkum, sisi tuna haki zaidi na tunastahili zaidi kwa Musa kuliko nyinyi. Hii kwa nini hawana haki wao kwa Musa kuliko sisi Waislamu? Kwa sababu wao wameukanusha utume wa Nabii Muhammad Mayahudi, na Wanasara wameukanusha utume wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Qur'ani inasema kadhabati qaumu Nuhin almursalina, watu wa Nuhu walipelekewa mtume mmoja tu, hawajapelekewa mitume wawili wala wengi, lakini wamehukumiwa kwa sababu walimkanusha Nuhu. Imekuwa kana kwamba wamewakanusha mitume gani? Mitume wote. Kwa hivyo sisi ni aula, sisi ni aula kwa Nabii Ibra, kwa Nabii Musa alayhi salam. Kwa hivyo ni uzuri kushukuru. Alafu kwa sababu mambo mengi hapo, nabakisha mawili kwa haraka haraka. La mwisho aliulizwa kuhusu fadhila zake, akasema yukaffiru sanata almadhiya, inafunga inapita inafuta madhambi ya mwaka mmoja uliopita. Japo baadhi ya watu wanapofanya kila aina ya madhambi makubwa makubwa, wakisema inakuja Ashura kesho kutwa mimi nitafutiwa. Ah, ni ushetani tu. Ikiwa maibada makubwa makubwa ya funga na sala za faradhi imekuja kwa sharti idha jitunibatil kabair, au sio? Mtakapojiepusha na masharti makubwa, ndio ibada ya sala, ibada ya funga na ibada ya sala ya Ijumaa mpaka Ijumaa.
Itasababisha mfutwe madhambi hayo madogo madogo mlikuwa nayo. Sio kama ndio watu wafanya madhambi kwa kuitakidi kija Ashura akifunga watafanya nini? Watafungiwa. Ah, ni shetani. Bali wewe funga alafu jiteke, fukuzia zaidi katika mambo ya kheri, shikamana na yale Allah alikuwa anataka katika siku hii ambayo ni kesho. Na kuna uzuri zaidi kufunga 9 na 10 kama leo ilikuwa na kesho. Hapa ndio bora zaidi, inafuatia kufunga kesho peke yake. Kuna baadhi ya ahli ilmi wanasema hadithi zilizokuja ni dhaifu, ni ya kufunga kesho kutwa, na kuna mambo ni hadithi dhaifu. Baadhi ya wanavyuoni wanachukua ile kwa sababu funga iliyokuwa bora ni shahrullah al-Muharram. Wanasema mtu anaweza kafunga na kesho kutwa, yani kufunga 10 na 11 au akafunga 9, 10 na 11. Sheikh Albani kalikata hadithi halina, anasema dhaifu. Sheikh Abdul Aziz bin Baz kaika jaizi ya kuweza kufunga siku ya pili yake, yani mwezi 11. Lakini hadithi iliyokuja ni dhaifu. Bora zaidi ni kufunga 9 na 10, hii ndio bora kuliko bora, na hii hapa na kufunga 10 peke yake. Lakini lilokuwepo, watu wamegaika makundi matatu katika siku hii. Wako ambao kwamba waliokuwa wanashereheka wanafanya siku ya sikukuu kama nani? Kama Mayahudi. Na wako ambao kwamba waliokuwa wanafanya huzuni kama nani? Kama Mashia. Kundi la tatu ni lipi? La Ahli Sunna wal Jamaa. Wao hawapo katika kufanya sikukuu siku hii kama walivyokuwa wakifanya Mayahudi. Masahaba waliwaona Khaibar walipohamia Madina, wakamwambia Mtume, Mayahudi wanawavalisha wake zao nguo nzuri, wanakula vyakula vizuri, wanafanya sikukuu siku ya leo. Mtume akawaambia sumuhu antum, ifungeni nyinyi, kuonesha kama si sikukuu. Kwa sababu siku za sikukuu alikuwa anawakataza masahaba zake kufanya nini? Kufunga. Mashia wao wanafanya huzuni ya kifo cha Hussein kwa fitna na hadaa ambayo kwamba walikuwa wameifanya wao, kisha baadaye wanageuza kibao wanafanya wao ni huzuni. Sunna si huzuni wala si furaha, nifahamika kama ni kuweka sikukuu, bali ni kuonesha shukurani ya Allah kumwokoa nani? Nabii Musa alayhi salam pamoja na watu wake. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.